Wale wachochezi, wale wa kabila, jitayarisheni 2027. Hapo ndo watajua kuvaa dera si kazi, kazi ni kulishikilia wakati unatembea. Haswani.
Kwa shifupi yu bwana akamba hivi, ino serikali ya Ruto sino atu amenya na dirishani, lakini visambi wakati mwafaka wa kulola sino mvivi undamenya kwenye serikali miaka yedzayo nasi wisabiwe. Jibu ra nkwanyi kunaganywa nasi ukale ubara mezani uganyirwe ra nkwanyi nasi uchiwona. Atu wa Shikoneni mnaniambaze na atu wa Lungalunga? Gano maneno mtayari nago? Asante sana. Basi nimkaribishe dada yetu, na huyu dada nimetoka naye mbali safari ya kisiasa, anaitwa Bi Catherine. Huyu ni member of, yani ni mkansela kwa ufupi, MCA wa Nairobi. Zuia DJ.
ODM. ODM mnanipatia Linda Ground. ODM. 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 Muulize mwenzako, unalinda ground? Akikwambia ndio, we pia mwambie hata mimi nalinda ground. Unalinda ground?
Inalinda ground.
Uliza mwenzako, unalinda ground? Ndio, hata mimi nalinda ground. Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Catherine Okoth, huko Nairobi, na mimi ni chair lady wa ODM Nairobi, na huko tunalinda ground. Tumekuja kushuhudia kama nyinyi pia mnalinda ground. Sisi tunalinda ground na tumeachia party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu na gavana wetu ambaye ni chairperson Gladys Atieno Nyasuna, na tena Catherine Okoth ambaye ni SG, Catherine Omanyo ambaye ni SG, waende wazungumuze na sisi tulinde nini? Na namwambia Catherine, Catherine, kaa kwa hiyo kiti na matako mbili. Mtu asikutishe. Sisi wamama tunaweza. Tunachukua example kwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Wamama tunaweza, tuwezi? Tunaweza, tuwezi? Asanteni.
Zuia DJ. Mpaka sikirago maneno ga mchetu wa Nairobi. Iko Nairobi na wakagwirira chetu. Anambwa ndiye chairperson jibu mwenyechi wa ODM ivo Nairobi, ro dzidzi kulu ra erevu. Chena machezo unaiyirwa vasambi ko Nairobi. Basi moja kwa moja, waheshimiwa, nimkaribishe dadangu, women rep mwenzangu kutoka kule Migori. Kamwamba na yedze iva. Atajitambulisha. Zuia DJ.
Hey, Wanakwale, Wanakwale oye! Wana ODM oye! Wamama hai! Ndio sisi, na sisi ndio wengi duniani. Na sisi ndio tulizaa mtume bila kupitiwa na mwanaume. Wanawake oye! Sisi ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama jimbo la Migori kutoka Nyanza. Na mimi ni mwana Odi, na mimi ni mtoto wa babangu marehemu Raila Amolo. Mwenyezi Mungu amlaze roho yake peponi, amweke kati ya watu wema, amsamehe dhambi zake, na kama kuna deni aliacha, Mwenyezi Mungu tuonyeshe, tumlipie ili mfungulie mlango wa hekima.
Amin, amin. Wanakwale, nimekuja kwa dadangu huyu Fatuma kama mimi. Na mnajua Fatuma katika hadithi za Mtume ni jina nzito sana kwetu sisi wa mama, kwa sababu sisi pia tulikuwa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtoto wake, mnajua vizuri sisi ni wadada ambao wana heshima, wadada ambaye kweli hawana fitina, hawana ufisadi. Na nikimwangalia huyu dadangu kidogo ni mpole, kidogo mimi ni kiherehere. Lakini mtanisamia, ni kule nilizaliwa mimi nilikula samaki ya maji fresh, yeye akala samaki ya maji ya chumvi, ndio ikampa upole. Lakini ni mwanamke mchapakazi. Huyu dada yangu kule bungeni kila saa ananiambia, Fatuma, kumbuka dini yako inasema nini. Usifanye hilo tendo, kumbuka dini linasema nini. Usiongee hivyo, kumbuka dini linasema nini. Huyu mama ni mpenda dini yake. Na ukipenda dini lazima unapenda na watu wako, kwa sababu dini inakufunza namna ya kuishi na watu wako, si ni kweli? Kwa hivyo mimi namfagilia kabisa, nasema huyu dadangu simumpatie two term. Tufanye two term ya dada Fatuma ama Zito. Na wacha niwaambie siri. Nasikia kuna mama mwenzetu anakuja kusimama naye. Hakileta kitu kuleni. Wacha niwape habari kamili. Hapa woman rep ni wa ODM. Kubadilisha ni ndani ya ODM. Lakini kama wana ODM tumesema hatubadilishi. Kwa vile yule anakuja na chama kingine, mwambie ni pole dada, jaribu kiti nyingine. Hii imehifadhiwa kwa wana ODM. Wana ODM oye! Nikimalizia wamama wenzangu, chama chetu cha ODM kwa sasa na siku zote zitakapokuwa duniani, baba alituacha tukiwa na chairman ambaye ni mama mwenzetu, Mama Gladys Wanga Nyasuna. Huyu mnamuona hapa ni msichana mdogo mwenye hekima, mwenye bidii sana. Na ukiangalia ndugu yetu Abdiswamad yuko pale, yeye ndiye anamfuata Dr. Oburu. Kwa hivyo Dr. Oburu akiwa party leader anafuatwa na ndugu yetu katika dini. Si ODM haina ubaguzi? Inajua dini zote ni sawa, ikajua wamama pia wanafaa. Ndiposa mmoja akaleta fitina kidogo kwa chama. Najua nyinyi mko mbali na hata haiwajalishi. Kuna mmoja alitolewa, ndiye alikuwa Secretary General wa party ya ODM. Lakini kwa sababu ya vitu vyote mbaya alitenda, ya mwisho kile alitenda ni ufisadi, kunyanyasa magovernors, kuibia magovernors, alafu kisha chukua pesa kwa governors unaenda kufanya siasa ambayo inapinga chama cha baba. Katika kila dini, ukiwa Mkristo, ukiwa Mkatoliki, Bishop akisema wakati umefika wa kukula sakramenti, utauliza ni kwa sababu gani? Unapiga laini yako, unapiga mistari yako ya msalaba, unanyenyekea, unakula sakramenti yako. ODM ikisema sisi tunakwenda kwa mazungumzo na chama cha UDA, kazi yako ni kupiga mistari kama wewe ni Mkristo. Kama wewe Muislamu ni kusema bismillah na kufuata nyayo. Hakuna kuuliza kwa sababu gani. Kama uliza kwa sababu gani, anzisha chama yako na bibi yako na watoto wako. Wamesema hii dira ukilivaa ukiwa nazo kama mimi ninazo hivi ndio inaitwa dira, sio? Ukivaa na hauna hizi inakuwa kanzu, si ni kweli? Abdiswamad akamka hapa na dira yake itakuwa kanzu kwake. Mimi hapa Fatu nikavaa langu, si mnaona inakuwa kabisa dira. Basi wacha niwaambie huyo Sifuna, yeye ni Sifuna tu, lakini akiwa na ODM ndiye anakuwa Sifuna. Kwa sasa tumemtoa katika cheo cha ODM, tuone uume wake uko wapi. Tuone kama atakuwa tena anasimama kuonyesha watu vidole na kutoheshimu wakubwa wake. Namalizia nikisema, wamama mpo? Serikali inayokuja ambayo tutautengeneza, Mwenyezi Mungu akikubali, inshallah tutaungana na UDA tutengeneze serikali. Onyo kubwa kama wamama tunaoutoa, tuko milioni 28 Kenya hii.
Wamama wakipiga mistari ni wanawake milioni 28. Uongozi unaokuja tutakubaliana president atakuwa mwanamume, lakini kiti cha pili ya deputy president, mupende musipende, mtampa mwanamke anayekula sakramenti katika kanisa ya ODM. Na tuko na wake wengi, Fatuma akiwa mmoja wao, na wengine nawaona hapa pia wanaweza. Si mnaweza wamama? Sasa sisi vikwazo tunaotoa kama kina mama, viti vyote muvichukue, hata mzae waume wengine muwapatie, lakini cha pili cha deputy president ni ya mama kutoka chama kikuu, chama cha kimataifa, chama kilichobarikiwa, chama cha ODM. Nitarudi tena, mbarikiwe.